Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani mapema mwezi ujao litaanza kutumia mfumo mpya wa sheria ya usalama barabarani, Demerit Point System, ambayo itampa alama dereva anayefanya makosa wapo barabarani na kutoa adhabu za papo kwa hapo. Tupate taarifa zaidi.
Mwanasheria wa jeshi hilo kikosi cha usalama barabarani Inspekta Deus Sokoni amesema hatua hiyo imechukuliwa kutokana na kuongezeka kwa makosa ya usalama barabarani sanjari na ajali za mara kwa mara ambazo nyingine zinatokana na makosa ya madereva. Akizungumza wakati wa kufungua mafunzo ya ufahamu wa sheria kwa madereva jijini Dar es Salaam, Inspekta Sokoni amefahamisha kuwa kutakuwa na jumla ya alama za makosa 15 ambapo dereva atakayefikisha kiwango hicho atakabiliwa na adhabu pamoja na leseni yake kusitishwa.
Makosa kama hayo yanayomhusu dereva, dereva atawajibika moja kwa moja. Utakuwa na kuandikiwa faini, na wakati huo huo tutakupa pointi kama ni 3, 5, na zitakapofika 15 automatically mfumo utaisitisha leseni yako, na utakapotumikia kifungo chako cha kuzuiliwa leseni miezi 6, unapotaka urejeshewe leseni yako utalazimika kuingia darasani usome upya.
Awali mratibu wa mafunzo hayo kutoka kampuni ya Fresh International Bwana Martin Gabone alieleza kuwa mafunzo hayo yamebuniwa katika jitihada za kukabiliana na ongezeko la ajali za barabarani ambazo zimekuwa zikisababisha vifo, ulemavu na uharibifu wa mali na miundombinu.
Kutokana na semina hii tunaamini kwamba itaendelea kuwajengea uwezo wa kiutendaji hawa madereva wetu, hasa kupunguza hili tatizo kubwa sana la taifa ambalo ni ajali ambazo kwa njia moja au nyingine zinaweza kuepukika.
So tunapopata mafunzo kama haya ni kweli yanatusaidia, kwa sababu katika kuendesha mabosi wetu wa Tigo tumewekewa speed limit.
Training ni nzuri kwa madereva wote kwa sababu inakujengea uwezo mzuri wa kuwa barabarani na kutopata ajali.
Baraka Ngemba, Channel 10.